Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makarius. Nikukaribishe katika chaneli hii ili uweze kupata makala nyingi. Unachotakiwa kufanya ni kugusa alama ya button iliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala hizi. Katika makala ya leo tutaenda kumwangalia jasusi wa Kimarekani ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kutumia kompyuta. Jasusi huyu anaitwa Edward Snowden ambaye alitoboa siri za Marekani. Edward Snowden ni nani? Kaa nami katika makala hii ili uweze kumjua kiundani jasusi huyu wa Kimarekani. Edward Snowden alizaliwa Juni 21 mwaka 1983 huko Elizabeth City, North Carolina nchini Marekani. Ni mkandarasi wa kijasusi na mtoa taarifa wa Marekani ambaye mwaka 2013 alifichua kuwepo kwa mipango ya siri ya kukusanya habari inayoendeshwa na shirika la usalama wa taifa NSA. Kesi hiyo iliangazia masuala mengi ikiwa ni pamoja na matumizi ya siri ya mamlaka ya serikali. Katika matumizi hayo yalikuwa yanahusisha faragha katika enzi za kidigitali, maadili ya kufichua na jukumu ambalo internet na vivinjari visivyojulikana kwenye wavuti wa giza kama vile Tor vinaweza kutelekeza katika kuwezesha upeperushaji wa taarifa hizo. Snowden alizaliwa huko North Carolina. Familia yake ilihamia katikati mwa Maryland, umbali mfupi kutoka makao makuu ya NSA huko Fort Meade. Aliacha shule ya upili na alisoma mara kwa mara kati ya mwaka 1999 na mwaka 2005 katika chuo cha jumuiya. Alimaliza gredi lakini hakupata digrii ya chuo kikuu. Alijiandikisha katika hifadhi ya kijeshi kama mgombea wa kikosi maalum mnamo Mei 2004, lakini aliachiliwa miezi minne baadaye. Mnamo mwaka 2005 alifanya kazi kama mlinzi katika kituo cha utafiti wa juu wa lugha, kituo cha utafiti cha chuo kikuu cha Maryland kilichohusishwa na NSA. Licha ya ukosefu wa elimu na mafunzo rasmi, Snowden alionyesha uwezo wa kutumia kompyuta na aliajiriwa na shirika la kijasusi mwaka 2006. Alipewa kibali cha juu cha siri na mwaka 2007 alitumwa Geneva ambako alifanya kazi kama mtandao fundi wa usalama chini ya kifuniko cha diplomasia. Snowden aliondoka CIA na kwenda NSA mwaka 2009. Huko alifanya kazi kama mkandarasi binafsi na wa kampuni za Dell na Booz. Allen Hamilton wakati huu alianza kukusanya taarifa juu ya idadi ya shughuli za NSA, hasa programu za uchunguzi wa siri ambazo aliamini kuwa zilikuwa na ukubwa na upeo mpana kupita kiasi. Mnamo Mei 2013, Snowden aliomba likizo ya matibabu na akaruka hadi Hong Kong ambapo mwezi uliofuata alifanya mahojiano na waandishi wa habari kutoka gazeti la The Guardian. Kanda zilizorekodiwa katika kipindi hicho zilionyeshwa katika filamu ya hali halisi ya Citizen 4 mwaka 2014. Miongoni mwa siri za NSA zilizofichuliwa na Snowden ni amri ya mahakama iliyolazimisha kampuni ya mawasiliano ya Verizon kupeana metadata kama vile nambari zilizopigwa kwa muda wa simu kwa mamilioni ya watumiaji wake. Snowden pia alifichua kuwepo kwa PRISM, programu ya uchimbaji data ambayo inasemekana iliipa NSA ofisi ya ushirikiano na upelelezi, makao makuu ya mawasiliano ya serikali. NSA ya Uingereza ni sawa na ufikiaji wa moja kwa moja kwa seva za makampuni makubwa ya mitandao kama vile Google, Facebook, Microsoft na Apple. Edward Snowden ni nani kiundani? Kaa nami katika makala hii ili uweze kujua Edward Snowden alifanya nini.
Edward Snowden anasadikika kuwa ni mtu mwenye akili sana duniani. Alifanya kazi Marekani katika idara nyeti za nchi hiyo, lakini baadaye akatimkia Urusi. Wakati jeshi la Marekani likimuweka kwenye orodha ya watu wanted zaidi, Putin amempokea akamtunuku uraia na aliahidi kumlinda kwa gharama yoyote ile. Mwite Edward Snowden. Mwezi huu tarehe 21 anakwenda kutimiza miaka 41. Je, unatamani kuendelea kujua kisa chake kilikuwaje? Mwaka 2006 aliajiriwa na CIA kama mtaalamu wao wa kompyuta, na hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchezea vifaa. Kazi ya kufanya kwa nusu saa na mtu mwenye ufahamu, yeye angeifanya kwa dakika 3 tu pekee. Serikali ya Marekani ikaona hii ndo hazina, basi wakamzamisha kwenye mfumo, yaani wakamchukua Snowden na kumtumia wao Marekani baada ya kuona jana ana akili kubwa na ana uwezo wa kutumia kompyuta. Mwaka 2009 kama nilivyosema juu, Edward Snowden aliacha kazi CIA akaajiriwa katika kampuni ya Dell ambapo hakudumu sana na kurejea tena kwenye idara ya kiusalama. NSA walimchukua, yaani naposema NSA inamaanisha National Security Agency. Hii ni taasisi ya kiusalama. Kote huko alionekana kuwa ni mtendaji mzuri wa majukumu yake. Mwaka 2013 ndipo Edward Snowden alipoanza kukinukisha. Akiwa NSA alianza kuona madudu mengi, akatamani dunia ifahamu, lakini kwa namna gani? Sio rahisi kuvujisha siri za taasisi nyeti kama hiyo. Mei 2013 akaomba ruhusa ya ugonjwa, na hiyo ndiyo ilikuwa anakimbia katika shirika hilo. Alielekea Hong Kong akaachia mafaili kadhaa aliyoiba katika kompyuta. Mafaili haya yalikuwa na maelezo kamili kuhusu upande wa giza wa serikali ya Marekani. Kama mnakumbuka, kipindi Edward Snowden anafanya hayo yote ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Barack Obama. Awali Edward Snowden alikuwa hataki kujulikana na alifanya yote hayo akiwa kwenye maficho ya siri jijini Hong Kong. Mafaili aliyatuma kwa waandishi wakubwa wa habari wa Marekani, yeye akitumia jina lisilo halisi, yaani jina la kubuni la kimkakati, akijiita Verax. Habari zilipoanza kuchapishwa, serikali ya Marekani ikastuka. Nani huyu anavujisha mambo haya? Yamkini walijiuliza hivyo, msako ukaanza. Lakini baada ya upelelezi wa kina, hatimaye ikajulikana ni mfanyakazi wao wa zamani Snowden ndiye mwenye kufanya hivyo. Wakafahamu mpaka alipo. Mkakati wa kumziba mdomo ukatengenezwa na timu maalum ikatumwa ikamilishe kazi, lakini walikawia. Snowden alikuwa akisafiri kuelekea Urusi. Alivyofika tu kwenye airport ya nchi hiyo jijini Moscow, akajieleza na kufunguka kila kitu. Lakini wahenga wanasema adui wa adui yako ni rafiki yako. Jamani, si ni kweli? Ilichukua mwezi mzima serikali ya Urusi kuamini kuwa Edward Snowden ni kweli. Waliogopa na kuhisi pengine ni mpango tu. Akapewa visa ya mwaka mmoja huku wakiendelea kumfuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu. Serikali ya Marekani kadri ilivyoendelea kutoa milio ndivyo Urusi walivyoendelea kumshikilia Snowden. Baadaye wakampa visa ya muda mrefu kabla ya miaka kadhaa mbeleni, ambapo Putin mwenyewe kwa kinywa chake alimtunuku Edward Snowden uraia rasmi wa nchi hiyo. Serikali ya Marekani bado inamhesabu Snowden kama raia wao, bado wanamtaka leo kesho ili wambananishe kama mhaini. Edward Snowden bado yupo, ubongo wake wanautumia Warusi, na kwa sasa ameajiriwa na ana watoto wawili. Mdahalo kuhusu Snowden nchini Marekani na dunia nzima unaendelea mpaka kesho. Snowden ni mzalendo au ni mhaini? Hebu niandikie sehemu ya comments kwa ulivyosikia makala hii. Je, Edward Snowden Ni mzalendo ama ni msaliti ama ni mhaini? Kosa lake ni kusema ukweli kuhusu mapungufu ya serikali yake. Hebu niandikie sehemu ya comment. Je, wewe una mtazamo gani? Mwaka 2016 ilitolewa filamu yenye kuigusa habari hii ya kweli na nyeti iitwayo Snowden. Hakika mkipata nafasi basi mkaiangalia. Asante sana kuwa nami katika makala hii. Unachotakiwa kufanya ni kugusa button ya subscribe ili uweze kupata makala nyingi ambazo zitakuwa zinakujia. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morris Makarios. Asante.